Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mpenzi mtazamaji, karibu sana jioni ya leo. Natumai kwamba Mungu amezidi kuwa pamoja nawe popote ulipo, unapozidi kufuatilia vipindi vya kanisa la saa 11. Mungu akubariki. Kabla ya kuingia katika somo letu, ningependa tuweze kupiga magoti ili kwamba tupate ombi kabla hatujaingia katika somo letu. Baba na Mungu wetu wa mbinguni utupendaye, asante kwa sababu ya nafasi hii uliyotujalia. Tusamee dhambi zetu na makosa yetu mahali tumekutenda dhambi. Bariki mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11. Kipindi hiki jioni ya leo, naomba uweze kutuongoza na uandae mioyo ya watoto wako, kile ambacho tunajifundisha kiweze kuwa ni cha manufaa katika maisha yetu ya kiroho kwa ujumla, lakini pia zaidi utuandae kwa ujio wako kwa mara ya pili. Tuongoze tangu mwanzo hadi mwisho. Ni ombi ambalo tumeomba tukiwa na imani ya kwamba umelisikia na hata kujibu kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Somo letu limebeba ujumbe au mada ya somo letu ni kwamba uwepo wa Kristo milele zote kama Mungu. Uwepo wa Kristo milele zote kama Mungu. Hii ni sehemu nyingine ambayo tunaendelea kuangalia somo hili, na kusudi na lengo ni kwa sababu kuna utata mwingi sana miongoni mwa watu wa Mungu, na kutokana na kwamba kitabu cha Efeso 4 tunaona kwamba imani ni moja na roho ni mmoja, ikimaanisha kwamba tunafaa kuwa tunaongozwa na Biblia na roho ya unabii. Kwa sababu gani? Roho yule yule mmoja ndiye anatupatia uelewa wa kuwa na kusimama katika ukweli. Kwa nini kuna mafundisho mengi ambayo yanachanganya? Kuna vilio vingi vinavyochanganya kwamba hapa ndipo kuna ukweli, hapa si ukweli, mambo kama hayo. Usalama wetu utakuwa wapi? Tukiwa tunaongozwa na Roho wa Mungu. Somo hili, uwepo wa Kristo milele zote kama Mungu, limezua mijadala mingi hata katika mitandao sehemu mbalimbali. Basi Biblia inasema nini na roho ya unabii? Hapo ndipo tutaweza kukuwa na uhakika ya kwamba kwa kweli tumesimama katika ukweli au sehemu salama. Uwepo wa Kristo milele zote kama Mungu. Katika kitabu cha SDA Bible Commentary volume ya 7 ukurasa wa 438 aya yake ni ya kwanza, nasema ya kwamba dunia iliumbwa na yeye, the world was made by him, and without him, bila yeye, was not anything made that was made. Hakukuwa na kitu ambacho kilikuwa badala yake. Anasema kwamba if Christ made all things, ikiwa Kristo alifanya vyote, he existed before all things, alikuwepo kabla ya kitu chochote. The words spoken in regard to this are so decisive that no one need be left in doubt. Mtu asije akabaki kwa mashaka. Christ was God essentially and in the highest sense. Alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu. He was with God from all eternity, God over all, blessed forevermore. Alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu. Alikuwa na Mungu milele zote, Mungu juu ya vyote. Sasa katika hali hii ni muhimu kuzingatia yale ambayo inspiration inatuambia kwa wale wanaoamini kwamba Mungu alizungumza kupitia kwa Nabii Ellen White. Nabii Ellen White, Mungu amezungumza kupitia kwake kuhusu au kuhusiana na Kristo. Anasema ya kwamba alikuwepo milele zote, alikuwa na Mungu tangu milele zote, Mungu juu ya vyote, anamtambua hivyo. Basi inakuwa ni muhimu sana kuzingatia hilo kwamba hoja ya kwanza kutokana na fungu hilo au nukuu hiyo kwamba if Christ was sourced, ikiwa basi Kristo kwamba akona mwanzo wa aina fulani au kuna vile ametokea namna fulani, kwamba kuna kipindi fulani pengine amekuwepo au ametokea kutokana na kwamba Baba amemzidi kidogo au kwa namna fulani. Ikiwa mawazo kama hayo yataweza kuwa na udhibitisho na mahali pa kusimamia, je, inamaanishaje? Ikiwa Kristo, if Christ was sourced ama derived from the Father, yani ikiwa kwamba mwanzo wa Kristo ni kutokana na kwamba ametolewa kwa kifua cha baba yake na kwamba mwanzo wake umeanzia hapo, basi hiyo moja kwa moja ingepingana na nukuu hii ambayo tumesoma ya kwamba hangeweza kuwa Mungu katika upeo wa juu na Mungu kimsingi na kutoka milele zote, hangekuwa na baba tangu milele zote. He could not be God in the highest sense. Hangekuwa Mungu katika upeo wa juu. He could not have been with God from all eternity. Hangekuwa na Mungu tangu milele zote. If Christ is God in the highest sense, basi ikiwa Kristo ni Mungu katika upeo wa juu, au ikiwa Kristo kama vile amesema ya kwamba Christ was God and in the highest sense, then basi ikiwa Kristo ni Mungu katika upeo wa juu, he had to exist eternally, lazima angekuwepo milele zote.
si ndio? Aha. Bila kujikanganya popote pale. He had to exist eternally for any existence future to the fathers. Basi ikiwa kwamba uwepo wake unakuja baada, haijalishi ni muda upi ambao umepita hapo katikati, lakini ikiwa kwamba angekuja baada ya Baba, bila shaka Yesu au Kristo hangerejelewa kama Mungu katika upeo wa juu kwa vyovyote vile, lakini pia hangerejelewa kama Mungu juu ya vyote. Na itabidi tuendelee kuyachambua haya yote ili kwamba kusiwepo na kimoja kinakanganya kingine. Sasa hapo swali inakuja kwamba basi kama ni hivyo, inamaanisha kwamba kuna Mungu wangapi? Ndilo swali ambalo watu wanaweza wakajiuliza kwamba sasa hivi inamaanisha kuna Mungu wangapi? Kama Baba ni God in the highest sense, yani kwamba if the Father is God in the highest sense, the Son is God in the highest sense, hivyo automatically inamaanisha kwamba kuna Mungu wawili? La hasha. Biblia inasemaje kuhusiana na nini? Na asili ya Mungu. Hebu sikiliza hapo sasa. Na hapo ndipo kuna siri kwenye Yohana Injili 4:24. Mungu ni roho. Wale wamwabuduo imewapasa wamwabudu katika roho. The nature of God in that sense ni kwamba God is a spirit, na kwamba hiki ama hii roho ndiyo maana yake kwamba Baba ni roho. Mungu ni roho. Basi ikiwa Baba ni roho, inamaanisha kwamba kiini kinachofanyiza Mungu ni nini? Ni roho moja ya milele. Hicho ndicho kiini. Na ni kutokana na hali hiyo ambapo Kristo alijitoa. Waebrania 9:14. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Kristo alikuwa katika upeo huo, kwamba kiini kile kile walishiriki roho moja ya milele. Na roho moja ya milele ndiyo inafanyiza Mungu. Unaposikia kwamba Mungu mmoja ni sawasawa na roho ya milele, one eternal spirit. One eternal spirit. Ikiwa Kristo alishiriki hii roho moja ya milele pamoja na Baba, kwamba walishiriki roho moja ya milele, inamaanisha kwamba kiini ni kile kile cha roho moja ya milele kwa Mwana au kwa Kristo na pia kwa Baba. Hiyo ndiyo siri. Uwepo wa Kristo kabla au milele, tangu milele. The Review and Herald, April 5, 1906. Review and Herald, April 5, mwaka 1906. The Lord Jesus Christ, the divine Son of God, Bwana Yesu Kristo, mwana wa kimungu wa Mungu, alikuwepo tangu milele. Existed from eternity. A distinct person, yet one with the Father. Mwana wa kimungu wa Mungu alikuwepo tangu milele, nafsi iliyo tofauti, lakini mmoja pamoja na Baba. Kinachowafanya wawe wamoja ni nini? Siri ni nini? Ni roho moja ya milele. He was the surpassing glory of heaven. He was the command of the heavenly intelligences, and the adoring homage of the angels was received by him as his right. Yaani aliabudiwa, alidhaminiwa, alipokea vyote alivyovipokea, ikiwemo ni pamoja na kwamba Baba aliwaagiza malaika wamwabudu Kristo, iwe ni mbinguni au iwe ni hapa duniani alipokuja katika mwili wetu. Agizo walilipokea kwamba wafanyeje? Wamwabudu. Ibrania inathibitisha kwamba na hata alipoonekana, alipokuja katika mwili wetu, aliwaagiza malaika wafanyeje? Wamwabudu. Kwa nini? Kwa nini? Ilikuwa ni haki yake. It was his right. Anasema kwamba this was no robbery of God, kwa mujibu wa Filipi 2:5 hadi 8. This was no robbery of God. Alafu kwenye The Signs of the Times, August 29 mwaka 1900, anasema kwamba in speaking of his pre-existence, anapozungumza kuhusu kuwepo kwake kabla, Christ carries the mind back through dateless ages. Anapeleka akili kule nyuma, kipindi kisichokuwa na tarehe. He assures us that there never was a time when he was not in close fellowship with the eternal God. Hakuna kipindi ambapo hakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu wa milele. He to whose voice the Jews were then listening had been with God as one brought up with him. Hiyo pia unaweza ukaipata kwenye SDA Bible Commentary, volume yake ni ya 7, ukurasa wa 440, aya yake ni ya 4. Aya yake ni ya 4. From all eternity Christ was united with the Father. Tangu milele zote, hakuna milele nusu. Tangu milele zote Kristo aliunganishwa na nani? Alikuwa ameunganishwa na nani? He was united. Alikuwa united ni sawasawa kuwa na ile umoja. Alikuwa mmoja pamoja na Baba. And when he took upon himself human nature, he was still one with God. Hata alipokuja katika ubinadamu, bado alikuwa mmoja pamoja na Mungu. The Signs of the Times, Agosti 2, 1905, mwaka 1905. Sasa huu mtego tunauteguaje? Inaashiria nini? Lakini pia usije ukasahau, kama vile ambavyo tunaambia kwamba shamba hili, kumjua Kristo, kumjua Baba, kumjua Mungu kiuhalisia, ni kufanya namna gani? Ni kukuja katika somo hili tukiwa na unyenyekevu na moyo wa kutaka kujifunza, ukilinganisha na kukumbuka kwamba Kristo ni siri ya nani? Ya Mungu, mpaka Baba akufunulie ili kwamba uweze kumtambua mwana wa Mungu ni nani. Alafu tunakuja kuona kwamba kutokana na kitabu cha The Acts of Apostles, Matendo ya Mitume, ukurasa wa 38 na 39, The Acts of the Apostles, page 38 mpaka ile ya 39 au 39. When Christ passed within the heavenly gates, he was enthroned amidst the adoration of the angels. As soon as his ceremony was completed, the Holy Spirit descended upon the disciples in rich currents, and Christ indeed was indeed glorified, even with the glory which he had with the Father from all eternity. Yaani naomba usisitize hapo na utafakari kabisa kwa kweli. All eternity. Hebu sikiliza hapo kwamba kuna milele zote, kwa sababu lazima kuwe na, kama sio milele zote inamaanisha kwamba hakuna kipindi ambapo Milele sio milele zote, yaani milele zote sio milele tena. Hakuna kipindi ambacho hapo hakukuwa na huu uhusiano wa karibu, ambapo Kristo hakuwa na huu utukufu wa karibu na nani? Na Baba, huo umoja na Baba milele zote. Lakini pia kwenye kitabu cha The Signs of the Times, Juni 17 mwaka 1897, ukurasa wake ni wa 5, page 5. Lakini pia kwenye SDA Bible Commentary, volume yake ni ya 7, ukurasa wa 441, aya yake ni ya 3. A human being lives, mimi na wewe tunaishi, but his is a given life. Lakini maisha yetu au uzima wetu ni uzima ambao tumepewa na Mungu, ndiye muumbaji wetu. A life that will be quenched. What is your life? Uzima wako ni wa aina gani? It is even vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Uzima wetu wangu na wako ni sawasawa kama vile kwamba uzima ni nini? What is life? Uzima ni kama, is like a flower. Ni kama maua. Yanafanya nini? Yanachanua, kisha yanafanyeje? Yananyauka. Ndiyo maana yake. Huo ndio uzima wetu. Tumepewa na muumbaji wetu. Yakobo 4:14. Alafu, but Christ's life is not a vapor. Lakini uzima wa Kristo sio kama wa kwetu. It is never ending. Sio, ni uzima usioisha. Eternal life in other words, au kwa kifupi, a life existing before the worlds were made. Uzima uliokuwepo kabla malimwengu hayaja kuwepo. From the days of eternity, the Lord Jesus Christ was one with the Father. He was the image of God, the image of his greatness and majesty, the outshining of his glory. Desire of Ages ukurasa wa 19. Lakini pia kwenye SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 441 aya yake ni ya 4. He was one with the Father before the angels were created. Pia kwenye Spirit of Prophecy Volume 1 ukurasa wake ni wa 17. Lakini pia kwenye SDA Bible Commentary Volume 7 page 441 paragraph 5. Hizo zote ni shahidi zinazodhihirisha na kuthibitisha ya kwamba Kristo alikuwepo mmoja pamoja na Baba yake tangu milele zote. Hakukuwa, there was no time when he was not there. Everlasting, from everlasting to everlasting. Kama vile pia Zaburi 90:2 inavyosema. Lakini pia kwenye The Desire of Ages page 469 na ile ya 470 na 7 ABC SDA Bible Commentary Volume 7 page 441 paragraph 7, the name of God given to Moses to express the idea of the eternal presence had been claimed as his own by this Galilean rabbi. He had announced himself to be the self-existent one, he who had been promised to Israel, whose goings forth have been from old, from the days of eternity. Mika 5:2.
Yaani kwamba alikuwa amejitangaza mwenyewe nani? Kristo kwa Wayahudi, kwamba alikuwa amejitangaza yeye mwenyewe kwamba ama kama aliyekuwepo mwenyewe, the self-existent one. Kumbuka ni muhimu kuzingatia kwamba basi ikiwa, yaani kwamba ikiwa chanzo chake ni Baba, kwamba ametolewa kwa Baba kwa namna fulani, yaani hiyo kuzaliwa vile ambavyo inachukuliwa moja kwa moja ya kwamba mwanzo wake unaanzia pale kwenye kwamba ametokana na Baba. Ikiwa ni hivyo, ingekuwa inachanganya Biblia na roho ya unabii moja kwa moja. Lakini pia ni muhimu kuzingatia kwamba Biblia haichanganyi au haijichanganyi na nini, na pia roho ya unabii haijajichanganya kwa vyovyote vile, bali ziko sawa, isipokuwa ni kwamba sisi ndio tuweze kujiweka katika hali ambayo tutaweza kuwa na miwani au macho ya kimbingu, na hiyo itawezekana tu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunakuja kuangalia hapa na kuona kwamba katika hali hii kwenye 7ABC SDA Bible Commentary volume yake ni ya 7 ukurasa wa 441 aya yake ni ya 8, lakini pia kwenye Counsels to Parents, Teachers and Students ukurasa wa 13. In it, God's word, we may learn what our redemption has cost him. Katika neno la Mungu tutajifunza kile ambacho kimechukulia au what has cost our redemption, what our redemption has cost him. Tutaweza kujifunza kutoka kwa neno la Mungu gharama kubwa ambayo amelipia au amepitia ili kwamba tuweze kukombolewa. Ukombozi wetu umegharimu nini kwa upande wa mwana wa Mungu? Who from the beginning was equal with the Father. Which beginning? Hakuna mwanzo nusu, kama vile ambavyo tunasema kwamba I am the Alpha and the Omega. Yesu pia anajitambua kwamba mimi ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho. Anasema kwamba who from the beginning was equal with the Father. Alafu hapa ndo wakati mwingine kunakuwa na michanganyiko. Kwa namna gani? Kuna sehemu ambapo Yesu anarejelewa kana kwamba ameinuliwa kwa namna fulani, amepewa mamlaka kwa namna fulani, amepokea jambo fulani kutoka kwa Baba, lakini lizingatie vizuri kabisa, hayo yanarejelea katika hali ya kwake ya nalizaliwa. Na hii nalizaliwa, lakini hii nalizaliwa maana yake nini? Je, is it a literal begottenness? Ni kuzaliwa halisia? Jibu ni ndiyo. Lakini ndiyo vipi? Nalizaliwa maana yake Kristo mwana wa Mungu katika swala la kuingia kwenye viatu ya kwamba nitafanya hili, nitakuwa in between God and the creatures. Sasa hapo tunaposema creatures, haianzii wanadamu tu, inahusisha na hata viumbe wa mbinguni wakiwemo malaika. Ndio maana yake kwamba Ni vile mambo mengine hayajafunuliwa zaidi ndani kabisa, lakini kama Lucifer na wale malaika wengine theluthi moja wangekubali, inamaanisha kwamba Kristo angewafia. Alikuwa tayari kuwafia, ila hawakukiri, hawakuona kwamba kuna haja ya kufiwa. Na ndiyo maana sisi tukaja kufikiwa tena katika hali nyingine, ili kwamba tuje kuchukua nini? Nafasi ya wale malaika ambao walianguka, kwa sababu mwanadamu ameumbwa ili akachukue nafasi za wale malaika walioanguka. Kwenye Truth About Angels, ukweli kuhusu malaika. Baada ya kwamba malaika wamekataa ofa na wakafurushwa, basi Mungu afanye nini? Hizo nafasi zibaki hivyo? Hamna. Ndiyo kwamba habari njema ni kwamba kwangu na wewe rafiki yangu, ikiwa tutamwamini Kristo na neno lake, tutakuwa na privilege, an assured privilege ya kuchukua nafasi za malaika, to repopulate heaven, baada ya kwamba wale malaika wengine waliasi. Kwa hivyo tunakuja kuona hapa ya kwamba Kristo tangu mwanzo alikuwa anatoshana na baba yake, was equal. Ndio maanake ya kwamba the same attributes ambazo baba anamiliki ndizo hizo mwanawe alikuwa anafanya nini? Anamiliki. And that is why it was satisfying ya kwamba, ndo maana ilikuwa inatosheleza ya kwamba Kristo akuje au aje to stand in for the fallen race. Ndo maana iliwezekana kwamba aje asimame badala ya mwanadamu ambaye alikuwa ameanguka. Yeye kama mtoa sheria ambaye alikuwa anatoshana baba yake angekuja katika hali hiyo. Kwa hivyo suala la yeye mwana wa Mungu kunyenyekea, kuhesabu kwamba sio kitu na kujitoa willingly without being forced, kujitoa, kujiweka chini ya baba yake. Haya ni mambo ya ajabu. Umbo lake la nalizaliwa. Ati nini? Umbo la kwake la nalizaliwa. Kabla ya kitu chochote nalizaliwa. I was brought forth. Nalizaliwa. Umbo la kwake lilibadilika. Mambo mawili ya kuzingatia. Haja ya kuwa nalizaliwa ni nini? Yani his form was altered. Altered, lilibadilika kwa namna fulani. Na hapo ndipo unakuja kuona ni kwa sababu gani mwana wa Mungu anarejelewa kama Mikaeli au Michael the Archangel. Yesu si malaika, lakini mbona anarejelewa kama Mikaeli? Hiyo ilikuwa ni hali ambayo alikuwa amechukua kusudi aweze kuwafia malaika. Hiyo ni sayansi ya ukombozi. Lakini shetani au Lucifer hakuona haja ya kufanya nini? Ya kutubu. Na wale malaika aliwashawishi, they were determined. Kama vile leo hii unaweza ukakuta kwamba most people au watu wengi, they are determined. Hakuna unyenyekevu au kunyenyekea ili kwamba tupate uzima wa milele. Na ili umbo la kwake ambalo lilikuwa hivyo, inamaanisha kwamba wale wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa wanapoumbwa wanamkuta Kristo au mwana wa Mungu akiwa na umbo ambalo ni la kwamba, yani kwa namna fulani ambavyo hiyo historia kwamba linapoteremka hivyo ni umbo ambalo lilikuwa kama la malaika, lakini kama pia lina, yani tuseme kama la malaika hivi. Na hivi inamaanishaje sasa? Yani kuna katika hali hiyo kuna baadhi ya sifa ambazo mwana wa Mungu angefanya nini? Angeziachilia, yani katika hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Lakini sasa mwanadamu pia alipotenda dhambi, ni nini kinafanyika? Inabidi bado mwana wa Mungu ashuke kwa namna fulani tena, hatua zingine. Asipofanya hivyo, huyu mwanadamu ameshatenda dhambi, si atateketea mbele zake? Hapo ndipo anasema kwenye kile kitabu cha maandiko ya awali mkurasa wa 126 ya kwamba aliingia mara ya moja, ya pili na ya tatu, ubinadamu wake ungeonekana. We could see his person. Hebu sikiliza hapo. Hiyo ni kafara ambayo ilikuwa ni kafara ipi? Nalizaliwa. Na hii kuwa ya moja kwa moja, ni hatua baada ya hatua. Ndiposa sasa katika hali hiyo ya nalizaliwa angeweza kuwasiliana na wao sasa, hata achukue ngozi ya kondoo akawafunike. Lengo na kusudi ni kwamba Mungu awasiliane na viumbe vyake kupitia kwa Kristo ambaye alikuwa nalizaliwa. And of course that is a literal begottenness. Huo ni uzaliwa wa halisia, yaani sura ambayo haikuwepo. Amezaliwa katika sura nyingine, amekuja in another form. Ni hatua baada ya hatua, na hatua hiyo ndiyo inakuja kutuonyesha mpango mzima wa ukombozi au sayansi ya ukombozi, pamoja na kwamba huyu huyu tunayemjua kwamba aliyekuja hapa duniani akawa anafanya kazi ya Mungu ya baba yake aliyemtuma akuje kufanya, akawa mtumishi, amepitia hatua na hata kufikia kwamba yanaeleza kwamba incarnation au kuzaliwa katika sura nyingine. Ndio maana kwamba kuzaliwa katika sura nyingine kukapelekea mwana wa Mungu tena kuja katika sura nyingine, hasa hatua ya kuja kufikia hata chini kabisa, kufikia mwanadamu chini ya malaika, ilikuwa ni hatua, na ndiposa aweze kuingia katika viatu vyetu hapa ulimwenguni. Ni nini anakifanya? Ni kwamba hali yake ya kwanza ya kuwa, zile sifa ambazo zingemwezesha kuwa kila mahali, kujua yote, mweza vyote, hizo sifa amezifanyia nini? Kwamba amezivua. Na ni katika hali hiyo kwamba anakuja katika ubinadamu wetu, uungu wake ameuvua. Kwa lugha ya Kimombo anasema divested from the personality of his humanity and independent thereof. 14 MR page 23 paragraph 3. A very classic example of ama mfano mzuri ambao unaonyesha uhusiano uliopo kati ya Holy Ghost na mwanadamu Yesu Kristo. Uhusiano uliopo kati ya msaidizi mwingine na aliyekuwa anazungumza hayo kwenye kitabu cha Yohana Injili 14. Kwa hivyo kinachojiri ni nini au ni kipi? Ni kwamba yeye anafikia hatua za kushuka na kuzaliwa katika sura nyingine, maana yake kuja katika mwili wetu. Lakini pia inakuwa ni muhimu zaidi tuzingatie uungu wake. Je, alipofanyika mwanadamu Hakukoma kuwa Mungu. Ndiyo maanake ya kwamba kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 3:16, Mungu kadhihirishwa katika mwili. Na je, tukizungumzia kwamba Baba alikuwa ndani ya Kristo akiunganisha ulimwengu, akiupatanisha ulimwengu nayo, tutasemaje? Ni namna gani ingewezekana hivyo? Ni kwa njia ya roho moja, kwamba kiini ni kile kile, the same substance, yani Father and the Son, they share the same substance. Aha, kiini kimoja kile kile wanakishiriki. Kipi? Roho moja ya milele. Ndio maana hata Wakorinto wa kwanza 12:13 tunashirikishwa roho moja ya nini? Ya milele. Waefeso 2:18 roho moja, one eternal spirit. Sasa yeye mwana wa Mungu alijitoa nafsi yake kwa roho moja ya milele kuwa sadaka. Sadaka kwa ajili ya nini? Kafara kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutupatia nguvu na uwezo wa kuishi bila kutenda dhambi. Without empowerment, spiritual empowerment, hatuwezi tukashinda dhambi. Kama vile unahitaji kumsupport mtu fulani au kumtia nguvu, kumpatia msaada fulani, uwe ni wa kifedha, uwe ni wa aina gani, ili angalau awe na nguvu ya kufanya jambo fulani. Ndivyo hivyo kwamba Kristo naye he has empowered us, ametupatia nguvu kwa njia ya Roho Mtakatifu, yaani Holy Ghost. Holy Ghost ni nini au ni nani? Ni survival of Christ, kilichobaki baada ya mauti yake. Na mauti yake sasa yamefanyikia wapi? Kwenye kile kitabu cha Ibrania 9:14 alijitoa. Alijitoa lini na alijitolea wapi? Kwamba kwa roho moja wa milele kule mbinguni alikuwa na mwili wa kiroho au umbo la kiroho. Lilo umbo hakuja nalo hapa duniani, amekuja katika mwili wetu au katika ubinadamu wetu. Na ndiyo manake Yohana Injili 3:13 anapokuwa hapa duniani anajirejelea kwamba kama mwana wa Adamu aliye mbinguni. Yaani maana yake he was referring to his divine nature personality. Divine nature person in the name of the Holy Ghost. Holy Ghost ametoa zile sifa, mwili wa kiroho. Pamoja na kwamba Mungu hafi, basi survival au kilichobaki ni nini? Ndiyo manake ya Holy Ghost. Na hapo ndipo tunakuja kuona vidokezo zaidi kuhusiana na nafsi tatu katika uungu. Yaani hapo unakuja kuona kwamba hazipingiki. Na basi sasa hapa mtu anaanza kuchanganyikiwa. Sasa kuna tofauti gani kati ya Utatu Mtakatifu na uungu wa kweli? Kwa sababu sehemu zote au pande zote mbili zinahusisha nafsi tatu katika uungu. Na hata hivyo Biblia inakubaliana kwenye kitabu cha Yohana Injili. Hata tukisoma Yohana Injili peke yake 14 inadhihirisha vile ambavyo kwamba nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Msaidizi mwingine ni nani? We need the Holy Spirit which is Jesus Christ. Ni namna gani Roho Mtakatifu angekuwa tena Yesu Kristo, tena kwamba angerejelewa kama mwingine, tena kwamba angerejelewa kwamba anajitegemea. Suluhu tu ni hili kwamba ni kutokana na kwamba mwana wa Mungu alitoa kafara, na hiyo kafara hajaitoa hapa duniani tu, bali kafara ya Kwanza imeanzia kule mbinguni kwenye hema takatifu, na ndiposa tunaweza tukapata nukuu nyingi, hasa angalia kwenye kitabu cha volume ya 7 SDA Bible Commentary page 441 paragraph 9, lakini pia kwenye Evangelism ukurasa wa 615. There are three living persons of the heavenly trio. In the name of these three great powers, the Father, the Son, and the Holy Spirit, those who receive Christ by living faith are baptized, and these powers will cooperate with the obedient subjects of heaven and in their efforts to live the new life in Christ. Three living persons. Yaani haya ni mambo ya ajabu kwamba huyu dada White alikuwa anasema nini sasa? Alikuwa anamaanisha nini? Mbona anasema kwamba kuna three living persons? What matters is how you understand. Kinacho kuwa cha muhimu ni jinsi ambavyo unaelewa masuala haya. Kwa mfano, kwa kifupi kabisa, katika pande zote mbili, Tatu Mtakatifu, uungu wa kweli, uungu wa kweli wa Biblia na roho ya unabii unahusisha nafsi tatu. Ni sawa, nafsi tatu katika uungu. The Father, the Son and the Holy Spirit. Ila sasa angalia hivi kwamba pamoja na kuzingatia swala la kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, inamaanisha nini sasa hapa? Kuna Baba, kuna ubinadamu wa Yesu au wa mwana wa Mungu. Huu ubinadamu wa mwana wa Mungu haukuwepo milele zote. Amezaliwa hapa Bethlehem, na ubinadamu huo hatimaye tunakuja kuona kwenye kitabu kile cha Heaven ukurasa wa 72 hadi 73, lakini pia kwenye Desire of Ages ukurasa wa 25, lakini pia kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5, lakini pia kwenye Hebrews au Ibrania 7:24. Mwanadamu Yesu Kristo, mwanadamu Yesu Kristo leo hii ni mwanadamu aliyetukuzwa kule mbinguni. He is our advocate. Ubinadamu huu sio wa milele, na ubinadamu huu umeasilishwa. Humanity was adopted into the Godhead. Now what about the divine person? Kwa sababu kabla ya ubinadamu kuasilishwa kulikuweko na nafsi hizi mbili, the Father ama tungesema God and Christ, hizi mbili. Ushahidi Zakaria 6:13, 13:7, shauri la amani litakuwa kati ya hawa wawili. Basi kama hivyo ndivyo ilivyo, ni kusema au meaning to say. Sasa hapa ndipo Holy Ghost inakuja kuwa na maana zaidi ya vile ambavyo inachukuliwa leo hii kwamba hiki hakipo, haiwezekani, haiwezekani. Kama hujaelewa kitu, go slow na ukamwombe Mungu kwa kukesha na kuomba, utaweza kufunguliwa macho na uone. Yawezekana unapinga kitu ambacho ni halisia, ambacho utakuja kuona baadaye, pengine iwe ni too late. Usiwe mwaraka wa kupinga maneno bila kuyachunguza. Test, and not only testing, pray God to help you. Uangalie, upime kwa macho ya mbinguni. Kwa hivyo ni kwamba katika nyua za mbinguni mwana wa Mungu, the divine Son of God, laid aside his divinity, uungu wake. Kuna zile sifa za kuwa kila mahali, those attributes alizivua. Bible Echo, October 12, 1896. Akaachilia na lile umbo lake au Mwili wake wa kiroho. Ndiyo maana yake ya ile kushiriki meza ya Bwana, kwamba tunavunja mwili wake. Huu ndio mwili wangu uliovunjwa, my body which is broken for you. It gives us further hints, au inatupatia direction, au inatuambia zaidi ya kwamba hebu kachimbe, chimba hapa mkaweze kufukua dhahabu. Basi ni kwamba Holy Ghost maana yake ni kwamba the divine Son of God, he died to something eternally. Na kweli hapo ndo unakuja kuona kwamba mauti yake ya milele, yaani vinginevyo bila kuyafuatanisha mambo haya na kuyaelewa, huwezi ukafikia jibu na ni namna gani kwamba mwana wa Mungu angekufa milele. Yaani hata nikitembea na wewe, hata tukitembea kule msalabani, tunakuja kuona kwamba kwa kweli mwana wa Mungu alikufa na siku ya tatu alifufuka. Ila hicho ni kifo cha milele. Alihitajika kwamba afe kifo cha milele, na ndiyo maana yake kwamba umuhimu wa kafara mbili unakuja hapo, kwamba kuna moja ambayo amebeba dhambi zetu kule Calvary, na hapo ndiyo maana yake ya kwamba it was meant for redemption. Alafu kuna nyingine ambayo lazima alikufa milele kwa kitu fulani. Kitu kipi? Mwana wa Mungu leo hii akiwa ametukuzwa, humanity glorified, he is combined, ameunganishwa in the sense that anamiliki asili mbili, asili mbili zinazojitegemea, hali ambayo hakuwa nayo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Hiyo ni hali ya baadaye, kutokana na kwamba Mungu hafi. Sasa angekufaje? Ni maana yake ni kwamba basi if initially he was, yani kama tukisema pure divinity, lakini baadaye tunakuja kuona combination of humanity and divinity. Lakini pia tunapoendelea kuangalia tunakuja kuona ya kwamba kuna asili mbili ambazo zinajitegemea. Na kama haingekuwa hivyo, shetani lazima angelalamika. Hebu muangalie hapa duniani, hivi zile sifa zilizokuwa zinamfanya asijue yote, yani ajue yote, mbona hakuwa anazifahamu akiwa hapa duniani? Na hapo ndipo tunakuja kuona ya kwamba alipokuwa hapa duniani alimtegemea baba yake kwa kila kitu. He came in the garb of humanity. Nyingine, Counsels on Health, ukurasa wa 222. Counsels on Health, ukurasa wa 222. Lakini pia kwenye 7 ABC page 442 paragraph 1. The Godhead was stirred with pity for the race, and the Father, the Son, and the Holy Spirit gave themselves to the working out of the plan of redemption. The Godhead was stirred with pity for the race, and the Father, the Son, and the Holy Spirit gave themselves to the working out of the plan of redemption. Counsels on Health, ukurasa wa 222. Sasa hapa mtu anaweza akachanganyikiwa pia akasema ya kwamba sasa hebu angalia hapa namna gani sasa hivi kwamba unaona mpango wa ukombozi kulikuwa na wangapi? Ameweza kusema ya kwamba ulikuwa na watatu. Hebu sikiliza hapo sasa. Inakuja kujaje? The Father, the Son and the Holy Spirit. Ni kweli kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni uzima wa Kristo, ni sawasawa na damu ya Kristo, na ambaye ni sawasawa na damu ya Mungu. Damu ya Mungu ni Roho Mtakatifu.
Vile Baba alivyo na uzima ndani yake, tunakuja kuona kwamba mwana naye alikuwa na damu, damu ya Mungu. Ndiyo hiyo kwamba damu ya Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Walishiriki hiyo damu moja. Damu ni damu, si ndio? Damu, ukiangalia Baba kuna damu. Hiyo hiyo damu ndiyo wanashiriki wote wawili. Yaani maana yake Roho Mtakatifu, one eternal spirit, kwa sababu hakuna roho mbili, kwamba kuna eternal spirit moja hapa na nyingine hapa. Damu hiyo moja, damu ni uzima, kutokana na ile Wagalatia 17:11. Haya basi, katika hali hiyo tunakuja kuona ya kwamba huu uzima wa Kristo, haya sasa kuja hapa, huu uzima wa Kristo asili yake ya ndani wa mwana wa Mungu, ndiyo maana yake kwamba katika hali hiyo uzima huu wa mwana wa Mungu ndiyo unakuja kutolewa sasa baadaye kama nini? Kama nafsi ya tatu katika uungu leo hii, baada ya kuzaliwa kwa katika sura nyingine, baada yake kuja katika ubinadamu wetu, uzima wake, damu yake ungevuliwa au divested kwa mujibu wa 14 MR page 23 paragraph 3. Lakini pia kwenye Review and Herald Mei 19 mwaka 1904 ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake. Nafsi ya uzima wake. Ni namna gani ingewezekana hivyo? Uzima wake, nafsi ya uzima wake, uzima wake wa awali ulikuwa nini? Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana yake kwamba ni uzima wa milele. Unapopokea Roho Mtakatifu unaanza unapata nini? Unakuwa na uhakikisho wa kuishi milele. Lakini pia katika hali hiyo inakuja kuambia kwamba Yesu ndiye manake kwamba anapojitoa katika hali hiyo, sasa anakuja katika ubinadamu wetu. Sayansi ya ukombozi na uwepo wa mwana wa Mungu milele zote. Lakini pia kwenye The Signs of the Times, Juni, Signs of the Times, Juni 19 mwaka 1901. Lakini pia kwenye volume ya 7 SDA Bible Commentary ukurasa wa 442 aya yake ni ya 3. Our sanctification is the work of the Father, the Son, and the Holy Spirit. It is the fulfillment of the covenant that God has made with those who bind themselves up with Him, to stand with Him, with His Son, and with His Spirit in holy fellowship. Have you been born again? Have you become a new being in Christ Jesus? Then cooperate with the three great powers of heaven who are working in your behalf. Doing this, you will reveal to the world the principles of righteousness. Yaani hapo siku tutakapokuja kugundua kwamba, rafiki yangu, siku ambayo utakapokuja kugundua haya ya kwamba mwana wa Mungu anamiliki asili mbili zinazojitegemea, ndipo hapo tutakuja kugundua kwamba kwa kweli much has been done on our behalf. What a great sacrifice! Ni kafara ya kujinyima ya namna gani? Ni upendo mkubwa wa namna gani? Ndiyo maana angeweza kusema kwamba tutakuja, yaani yeye na Baba watakuja. Lakini wanakujaje? It is through the Holy Ghost, ni kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Kwa sababu kiini ni kile kile. Sasa wanapokuja katika hali hiyo, ndiyo maana yake kwamba Kristo anakuja in his divine personality. His divine personality. Na kwamba wanashiriki roho mmoja, kiini kile kile, the same substance. Sasa Kristo anapokuja au mwana wa Mungu aliyekuwa hapa duniani akiwa ametukuzwa leo hii, akiwa ameketi mkono wa kuume, wakati huo huo anahudumu hapa ulimwenguni, yuko kila mahali kwa njia ya Roho wake. Na hivyo ndivyo wanakuja kwetu. Those are the three personalities to the Godhead. Ila sasa tunajua, do we know the nature of the Holy Spirit? Do we know the nature of the Holy Ghost? Tunajua asili ya Roho Mtakatifu? La hasha. No wonder, ndiyo maana Dada White alitoa onyo ya kwamba kuhusiana na asili, the nature of the Holy Ghost, silence is golden, au kimya ni nini? Busara. Na ni kweli, nature ni kuanza kuchunguza ya kwamba how can the Holy Ghost come to us? For example, how can the Holy Ghost come to us? How does the Holy Ghost look like? Is it possible? Mambo kama hayo. Yaani inawezekana? Je, inawezekana? Mambo kama hayo yanaanza kuchunguza asili, na tunapoingia kwenye uchunguzi wa namna hiyo tunaishia kukosea. Kwa mfano, ukiangalia kwamba ndiyo kwamba sijui Roho Mtakatifu awe nafsi, lazima awe ndani ya sijui malaika au nini. Jambo la kwanza, malaika, they are not part of the Godhead. Angels are not part of the Godhead. Hilo ni jambo muhimu la kuzingatia. Hii ni kutokana na kutofahamu kafara ambayo mwana wa Mungu alifanya kwenye hema takatifu. Alafu wengi miongoni pia wana matengenezo wanafundisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba, ni Roho wa Baba, lakini pia ni Roho wa Mwana. Lakini hiyo ni kutokana kwamba wananukuu kile kitabu cha Warumi 9, Warumi 8:9. Hebu nikaangalie hapa tunapotamatisha. Romans Warumi 8:9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Ni makosa kuhitimisha kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na ni Roho wa Mwana. Kwa nini? Matokeo ya Roho Mtakatifu kama msaidizi mwingine ni kutokana na kitendo cha kuzaliwa katika sura nyingine kwa upande wa mwana wa Mungu. Na sasa hapa ndipo inakuja kuleta umuhimu zaidi kwamba aliyetoa kitu fulani milele ni mwana wa Mungu. It was Christ.
Yeye ndiye aliyetoa kitu fulani milele. Hicho kitu fulani alichokitoa milele ni nini? Ni Roho Mtakatifu, uzima wake. Desire of Ages ukurasa wa 25 nasema ya kwamba alikufa kifo kilichokuwa chetu au mauti iliyokuwa yetu, kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Mbona hajasema kwamba kusudi tupokee uzima uliokuwa wao? Amesema kwamba kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Lakini pia nukuu nyingine ikasema ya kwamba we need the Holy Spirit which is Jesus Christ. Ikiwa ingekuwa kwamba ni Roho wa Baba na ni Roho wa Mwana, angesema ya kwamba tunahitaji Roho Mtakatifu ambaye ni Baba au ambaye ni Baba na Mwana, lakini hatuoni hayo. Kuna sababu. Hii yote itatatuliwa ikiwa tutajifunza kafara aliyoifanya Kristo kwenye nyua za mbinguni au hema ya mbinguni. Na hiyo ni sawasawa na kwamba Dada White alisema ya kwamba Roho Mtakatifu alivuliwa kutoka kwa ubinadamu wa Kristo wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Hiyo ni kwenye 14 MR page 23 paragraph 3, lakini kwenye Manuscript Releases number 1084. Compared with humanity, Christ could not be in every place personally. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo angekuwa mahali pote mwenyewe. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa faida yao awaache aende kwa Baba yake, amtume Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake katika ulimwengu. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe. Amesema ni wao wenyewe? Hamna. Amesema Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe, akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na kujitegemea. Angejiwakilisha kila mahali kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Lakini pia kwenye Pambano Kuu kurasa wa 313 na pia 14, Great Controversy page 313 na 314. Christ had stooped to take upon himself man's nature. Alikuwa amekuja katika mwili au kuchukua kuja katika asili yetu. He was to bear an infinite weight of woe as he should make his soul an offering for sin. Yaani kwamba angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Nafsi yake iliyotolewa dhabihu kwa dhambi ni ipi? Which soul, which part of his soul was given as an offering for sin? Tunakimbia Ibrania 9:14. Which soul? Roho moja ya milele, nafsi ya uzima wake. Alafu unganishe na nini? Na Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904. Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake, ni yeye mwenyewe, vile tumejifunza hapo juu kwenye Manuscript Releases volume yake ni ya 14. Hayo ni ya muhimu na ya kuzingatiwa. Namalizia hivi sasa kwamba if Christ was sourced, derived from the Father, ikiwa kwamba mwanzo wake umetokana kwamba nalizaliwa vile kwamba inawezekana unalielewa vile ambavyo unalielewa, ikiwa mwanzo wake ni hapo, he could not be God in the highest sense. Hangekuwa Mungu katika upeo wa juu. He could not have been with God from all eternity. Hangekuwa pamoja na Mungu tangu milele zote. If Christ is God in the highest sense, ikiwa Kristo ni Mungu katika upeo wa juu, he had to exist eternally, for any existence future to the Father's could void him Being God in the highest sense. Lakini pia ikiwa kwamba angekuwepo milele zote, yaani ikiwa kwamba uwepo wake ungekuwa muda fulani baada au huko nyuma, kwamba kuna vile ambavyo Baba ametangulia kisha Kristo akaja baadaye, ikiwa tutaichukulia hivi moja kwa moja, automatically itamuondoa kuwa Mungu katika upeo wa juu. Sasa hapo inamaanisha nini? Tufanye nini? Dada White alikuwa anasema nini hapa? Alikuwa amechanganyikiwa? Aha, alikuwa amechanganyikiwa? Hapana. Kuna mtu amefanya ukarabati mahali? Hapana. Kwa sababu gani? Yaani hapa mambo haya hayapingani. Hata Biblia inategemea tunasoma tukiwa na migwani ipi. From everlasting. Kwa nini? Ni kwa nini yeye angejirejelea kwamba I am who I am, na ambayo ni yale ambayo yanarejelewa kwa nani? Kwa Mungu ambaye hana mwanzo, yaani kwamba has no point of beginning. Ni mengi ya kujifunza katika hili. Siri ndiyo hiyo kwamba Mungu mmoja ni roho moja ya milele, one eternal spirit, kiini kile kile. Hicho ndicho kinafanyiza Mungu mmoja. Mungu akubariki. Tutakapokutana tena katika sehemu nyingine, tunapoendelea kujifunza mambo haya. Anayeleta uelewa wa mambo ya kiroho ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Spiritual things are discerned spiritually. Hakuna makosa makubwa sana. There is no greater deception than when someone is so confident that he is having the truth when he is defending error. Hakuna udanganyifu mkubwa zaidi kama wa mtu kudanganyika akidhani kwamba anatetea ukweli, kumbe anatetea uongo. Our only safety ni kukaa kwa miguu ya Kristo na kumulilia, more especially hasa muda huu wa mwisho mwisho, ndipo tutaweza kuona au kuwa na matumaini ya kwamba tutakuwa kwenye sehemu salama. Basi tuweze kumaliza kwa njia ya ombi. Tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa kutuongoza tangu mwanzo hadi mwisho. Mapenzi yako yatimizwe, endelea kutufundisha tutulie katika kweli kabla ya mlango wa rehema kufungwa, lakini pia tuendelee kuwa tayari kwa ajili ya yale ambayo yanakusudiwa katika ulimwengu huu, tukishukuru kwamba umeendelea kushikilia pepo nne za ulimwengu kusudi kwamba watoto wako wanaotafuta kweli watulie katika kweli, maana yake watiwe muhuri. Basi tulinde, ubariki mtazamaji, mapenzi yako yatimizwe. Ni kwa jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya enzi kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, Acha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.